Tahfidh, tahfidh, tahfidh online madrasa. Tahfidh, tahfidh online madrasa yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake usomithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani. Uzuri wake usomithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani. Tahfidhi madrasa ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Ni kipya kitasa na mlango tahafidhi kujisomea.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wabaad. Karibu katika mwendelezo wa darsa mbalimbali kutokea hapa Tahfidh Online Madrasa. Leo tunakutana katika somo la tafsiri ya Qur'an al-Karim, ambapo bila shaka mara ya mwisho tulimaliza Surat Abasa kwa upande wa thani, I mean awal mutawassita, na tulijifunza Surat Abasa kwa upande wa awal mutawassita, na bila shaka tulimaliza Surat Abasa, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunaendelea na Suratu At-Takwir biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Suratu At-Takwir hii ina ujumbe mzito sana. Ni sura ambayo kimsingi imebeba ujumbe juu ya maisha ya mwanadamu, kuitafakari siku ya Kiyama na kadhalika. Naomba kwa haraka haraka hapa tuanze. Baada audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tusome kwenye introduction ya kitabu chetu hiki ya Suratu Takwir, idha shamsu kuwirat. Muallifu hadha alkitab, mtunzi wa kitabu hiki ameanza kwa kueleza kile ambacho kinachokwenda, yani amefanya highlighting ya kile ambacho kinakwenda kuwa kusomwa. Khalaqa Allahu hadha alkauni binidhamin mutanasiq, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba ulimwengu huu kwa mpangilio uliokuwa mzuri sana. La yujadu fihi ittirabun wala khilalun, na katika huu ulimwengu hakupatikani ama hakuna Hakuna istorabun, hakuna machafuko, kwa maana kwamba vitu ambavyo vya hovyo hovyo, wala khilalun, wala mapungufu. Wajaala lahu haddan yantahi ilayhi, na Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia huu ulimwengu, ndio yani kikomo ambapo huu ulimwengu utafikia wakati utaisha. Wadhalika yaumun ya'muru Allah subhanahu wa ta'ala biqiyami alqiyama, na hiyo ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha kiyama kisimame. Wa fi dhalika liyawmi yantahi dhalika an-nizam, na siku hiyo huo utaratibu ndio utakuwa mwisho wake, yani utaratibu wa usiku na mchana, mpangilio mzuri. Asubuhi jua linatoka, si ndio? Usiku jua linazama, nyota zinaonekana. Itakuwa ndo mpangilio huo mwisho wake, yani hakuna tena mpangilio ambao utakaoonekana. Kiama kitakaposimama, kila kitu kitakuwa kimekwenda tofauti tofauti. Biamrihi subhanahu, kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watafsid tilka aljaram, sawa sawa, eh? Watafsudu tilka alajram, sawa sawa, eh? Na vitu hivyo vitaharibika. Watataghayaru tabai'u baadhi alkainati, na tabia za baadhi ya viumbe itakuwa ni zenye kubadilika. Kwa hiyo maana yake kila kitu kitakuwa tofauti na vile ambavyo kimezoelewa ama kimekuwa ni common, yani kitatoka katika uhalisia wake. Wa kulla dhalika muadhinun nini kama imefutika hapa. Wa kullu dhalika muadhinun bibad'i al-yawm al-akhir, ndio muadhinun. Haya, wa kullu dhalika muadhinun bibad'i, hii ni nafikiri ni dali, bibad'i al-yawm al-akhir, na yote hayo itakuwa ni dalili ama ni ushahidi tosha wa kuanza kwa siku ya mwisho, kwa maana kwamba siku ya akhira, kiyama, inakuwa ndiyo tayari kimeshasimama. Unakuta tena jua halichomozi kama lilivyokuwa linachomoza huku kwenda kule. Jua tena kwamba usiku haui kama vile ambavyo tumeutarajia. Mbingu hizi haziwi kama vile ambavyo tunavyoziona. Bahari hazitakuwa kama tunavyozizoea. Wanyama hawatakuwa kama tunavyo, yani kila kitu kitakuwa kimebadilika kutoka katika asili yake. Kwa hiyo maana yake hiyo itakuwa ni dalili ya waziwazi al-yawmil akhiri, ya kuwepo ama kufika kwa siku ya kiyama. Ndio hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Qala ta'ala idha ash-shamsu kuwirat, pindi jua litakapo zungushiwa na kupoteza mwanga wake, jua litakapozungushwa ama kukunjwa, sawa sawa, eh? Idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa. Wa idha nujumu nkadarat, na pindi ambapo nyota zitakapo puputika, sijui tutumie Kiswahili hiki kitakuwa sawa. Wa idha nujumu kadarat, na pindi ambapo nyota zitakapotoweka na kuanguka. Wa idha aljibalu suyirat, na pindi ambapo milima itakapo sogezwa ama itakapoondolewa. Wa idha alisharu utilat, na pindi ambapo ngamia mwenye mimba pevu, si ndio, utilat, atakapoachwa asishughulikiwe, yani kila mmoja akawa na harakati zingine. Pale ambapo ngamia mwenye mimba pevu atakapoachwa asishughulikiwe. Wa idha alwuhushu hushirat, na pindi ambapo wanyama wale wa msituni ama wa mwituni tunawaita watakapokuwa wamekusanywa, hushira, sawa sawa, eh?
Yaumul hashri, kukusanywa, maanake ni hashri, hashri ni kukusanywa. Kwa hiyo hushirat. Wa idha alwuhushu wuhushu ni wanyama wale wanaoishi porini porini, ambapo wanaishi sehemu tofauti tofauti, sio wanyama wa kufugwa. Kwa hiyo nini? Wa idha alwuhushu hushirat, na pindi wanyama hawa watakapokuwa wamekusanywa. Wa idha albiharu sujirat, na pindi ambapo bahari itakapowaka moto. Yani leo hii tunajua kwamba maji ndio yanazima moto, lakini hiyo siku moto yenyewe utawaka. Subhanallah. Wa idha albiharu sujirat, na bahari itakapowashwa moto. Wa idha nufusu zuwijat, na pindi roho zitakapokuwa zimeunganishwa. Zuwijat, yani hapa haizungumziwi yani tunasema kwamba nafsi zitakuwa zimeunganishwa kuwekwa pamoja, ndiyo eh? Roho zitakapokuwa zimeunganishwa, kila mtu na aliyefanana naye, ama pengine kwa tafsiri nyingine tunaweza tukasema nafsi zitakapokuwa zimekutanishwa na mfano wa sampuli yake. Tutakuja kuelewa zaidi kwenye maani alkalimati na fawaid. Wa idha almauudatu suilat, na tukumbuke siku ambayo msichana aliyezikwa hai atakapoulizwa. Nini ataulizwa? Biayi dhambin qutilat, ameuawa kwa kosa gani? Kwa kosa gani aliuawa? Wa idha suhufu nushirat, na pindi ambapo madaftari yatakapoenezwa. Sawa sawa, eh? Pindi ambapo daftari ya matendo vitabu vya matendo vitakapofunguliwa vikawekwa wazi, kila mmoja akawa anaona matendo yake. Wa idha samau kushitat, na pindi mbingu itakapotanduliwa. Ndiyo, kutanduliwa tunaweza tukasema yani kama kung'olewa, kuondoshwa sehemu ambapo zilizopo sasa hivi. Tunaona sasa hivi mbingu zimekaa vizuri, lakini siku ya Kiyama zitang'olewa, zitaondolewa. Wa idha samau kushita, neno kushita ni kama kuchomoa kitu kutoka katika mahali kilipo. Wa idha aljahimu su'irati, na pindi ambapo moto wa Jahannam, Jahannam imeitwa pia jahim, moto wa Jahannam utakapochochewa ukawaka kweli kweli, moto utakapokuwa unawaka kwa kasi. Wa idha aljannatu uzlifat, na pindi ambapo pepo itakapokuwa imesogezwa. Alimat nafsum ma ahdharat, hapo sasa kila nafsi itajua ilichokifanya ama ilichokihudhurisha. Naam, maudhu'ul ayati, twende tukajifunze maudhui za aya hizi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Maudhu'ul ayat, maudhui za aya hizi ambazo kimsingi tumezisoma ni kwamba dhakara Allahu amin dhukira ahwali yaum alqiyama, imetajwa mambo mazito ya kutisha ya siku ya Kiyama, wama yaqa laha, na yale ambayo yatakayotokea, min muqaddimati, kama utangulizi wa kuonyesha kwamba kuna kitu kinakuja. Wa takhwifu linsani min alaqiba, na kadhalika katika hizo aya imempa tahadhari, imempa hofu, imemkumbusha mwanadamu kuhusu mwisho wake utakuwaje. Sasa kama leo mbingu inapasuka hivi, sisi kweli tutakuwa salama wanadamu tulioumbwa kwa udongo? Allahu musta'an. Allah subhanahu wa ta'ala aifanye hiyo siku iwe nyepesi kwetu ya Rabb. Haya, twende katika maani ya alkalimati. Ndugu zangu, tunatoa tafsiri, tunasoma tafsiri sio kwa sababu ya kufanya mitihani. Tafsiri hizi zitusaidie kujua kwamba Qur'ani imekusudia nini, lakini kadhalika message tunayoipata katika hiyo Qur'ani, eh? Haya, maani alkalimati, maana za maneno. Alkalimatu, neno, maanaha, maana yake. Alkalimatu, neno, maanaha, maana yake. Kuwirat, yani jumiat. Kwani zumu tena hapa kidogo. Aya, jumiat, si ndio eh? Jumiat wa luffat, Kwa maana kwamba zimekusanywa na kufungwa. Nkadarat, neno nkadarat yani anasema tanatharu watusaqitu watasaqatat, ndiyo minas samaa, kwa maana kwamba kusambaratika na kuanguka kutoka mbinguni. Kwa maana tumesema na pale tukumbuke pale wa idha nujumu nkadarat, nyota zitakapokuwa zinasambaratika, kwa maana kwamba zitakuwa zimesambaratika na zinaanguka kutoka mbinguni. Haya, suyirat, neno suyirat yani uzilat an amakaniha wa dhuhiba biha an wajhi al-ardhi, yani imeondolewa ama ni kule kuondolewa kutoka mahali ambapo palikuwepo, si ndio? Na kadhalika wadhuhiba, na ikaondoshwa an wajhi al-ardhi, si ndio? Na kutoka katika uso wa ardhi, kwa maana isionekane kabisa. Kwa hiyo manake tunasema wa idhal jibalu suyirat, na pindi ambapo milima itakapoondoshwa. Kwa hiyo neno suyirat kuondoshwa, kwa hiyo uzilat amakaniha an amakaniha, kuondoshwa sehemu iliyopo ama mahali pake, wadhuhiba biha an wajhi al-ardhi, na kuondolewa kabisa katika uso wa ardhi. Yaani sisi milima hii leo tuna mlima Kilimanjaro, sijui tuna mlima Mountain Meru, sijui tuna mlima gani, si ndio? Hii milima yote unayoiona ndo mirefu, sijui milima ina sifa hizi na hizi, yote hii itakuwa suyirat, yani uzilat an amakaniha, itaondoshwa sehemu ambayo iliyopo, wadhuhiba biha an wajhi al-ardhi, na itatoweka kabisa katika uso wa ardhi, hutoona ule urefu wake. Hii ni siku nzito sana. Kiama hakitokuja kirahisi jamani, eh? Kwa hiyo inawezekana kuna watu wakawa wanapata adhabu pale pale, adhabu ya hofu na kadhalika pale pale. Mbingu zinapiga kelele pap, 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 pale pale. Kama ni siku ya mtu ambaye mtu muovu, itakuwa kidogo ni siku ngumu. Tunamwomba Allah atujalie tuendelee kuwa watu wema ili siku hii iwe rahisi kwetu. Wa idha al-isharu utilat, neno isharu yani al-isharu hiya, neno ishar maana yake, neno isharu maana yake annauqul hawamilu, sawa sawa, eh? Annauqul hawamilu ni ngamia wajawazito. Tahmilu bila tuhmalu bila ra'in, sawa sawa, eh? Wanaachwa bila kuchungwa ama bila mchungaji. Ra'in ni mchungaji, ndio ile hadithi kullukum ra'in. Kwa hiyo tuhmalu bila ra'in, wanaachwa bila kuwepo na mchungaji. Yani okay, nitaelezea. Lamma daha nnasu min amri alqiyama, kwa sababu ya yale ambayo yaliyo ama wanayoyaona watu ama wanayoyapata watu katika mambo ya kiyama, ndio eh? Ehe, yani mtu atakachokiona kuhusu kiyama hatakuwa na mpango wa kumshughulikia hata ngamia mjamzito. Unajua, kwa wachungaji, mnyama akiwa ni mjamzito, wachungaji nafikiri watakuwa wananielewa. Mnyama akiwa ni mjamzito, mfano ngamia. Kwa nini Qur'ani imetumia ngamia? Kwa sababu ndo mnyama mwenye thamani zaidi katika wafugaji. Leo ngamia huwezi kumfananisha na ng'ombe, ngamia huwezi ukamfananisha na mbuzi. Thamani ya ngamia huwezi ukaifananisha na thamani ya kondoo, na ndiyo maana Qur'ani imekuja kutumia katika kile kitu cha thamani kuonyesha kwamba mtu hatokuwa na mpango wa kuweza kuzingatia kitu ambacho kinaweza kikamuingizia pesa. Yaani leo kondoo labda 30 bado hatoweza kufikia thamani ya ngamia mmoja, si ndio? Maana yake ni kwamba kwa nini Qur'ani imetumia ngamia? Kwa sababu ana thamani kubwa zaidi, na thamani ya ngamia hupanda zaidi pale anapokuwa mjamzito. Naeleweka vizuri eh? Sasa siku hii ya Kiyama ngamia wenye wajawazito watatelekezwa, watatekelezwa, yani wataachwa bila ra'in.
bila mtu wa kuweza kuwasimamia, kuwachunga, kufanya nini, kuwapeleka malishoni, kuwaletea hiki, kufanya nini. Naeleweka vizuri eh? Na ndiyo maana ikaja wa idha imekujaje hapa? Wa idha almau no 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 wa idha alwuhushu no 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 wa idha albiharu sujirat no wa idha alisharu utilat. Naam, wa idha alisharu utilat. Sawa sawa eh? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi sana hii siku. Sujirat, neno sujirat au qadat fasarat naran au tataajjaj uqidat fasarat naran tataajjaj, kwa maana kwamba ni kuwashwa na kule kuwashwa kukawa ni moto ambao unaowaka. Wa idha albiharu sujirat, sujirat maana bahari itawashwa moto na itawaka, itapotea. Wa idha nufusu zuwijat, na siku ambayo nafsi itaulizwa, yani anasema qurinat nufusu biashkaliha, nafsi zita amin. Wa idha nufusu zuwijat, nafsi zitakapounganishwa, anasema qurinat, ndio an-nufusu biashkaliha, nafsi zitaunganishwa sawa sawa eh? Zitaunganishwa kutokana na vinavyofanana. Fasalihu ma'a salih, sawa sawa eh? Kwa hiyo manake nafsi ya wema itakuwa na watu wema fil janna, peponi. Walfajiru ma'a alfajir, na nafsi ya watu waovu itakuwa na watu waovu wapi? Finnari, motoni. Kwa hiyo wa idha nufusu zuwijat, nafsi zitaunganishwa na wale watu wanaoendana nao. Hata kama leo babako mzazi ni mwema alafu wewe ni muovu, kumbuka hii aya nufusu zuwijat, hutopata nafasi ya kumuona. Kwa nini? Sababu wewe huendani na nafsi ile. Mtoto ni mwema, mama muovu, mama hatoweza kwenda kuonana na mtoto wake. Wai? Kwa sababu nufusu zuwijat hazitokuwa zuwijat, haitoweza kuunganishwa. Ndio tunarudi kule yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yauma idhin sha'nun yughni. Sawa sawa eh? Aya. Almauudat, neno almauudat yani albintu allati tudfan hayya khawfan min al'ari au alfaqr. Ni almauudat, yani huyu ni msichana ambaye amezikwa akiwa hai, familia yake ikiwa inahofia pengine aibu au umaskini. Unajua zamani Makuraishi na Waarabu, yani watu ambao kimsingi hawakuwa na dini, yani kabla ya Uislamu, kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuja, watu walikuwa wakiwazika watoto wao wa kike. Yani ilikuwa ni kama aibu mtu kuzaa mtoto wa kike. Mtu akizaa mtoto wa kike anaona kama aibu fulani. Aidha pia hata mwanamke akiwa katika hali ya ujauzito na pengine akaja kujifungua mtoto wa kike, yule mwanamke mwenyewe anaweza akauawa kabisa. Na yule mtoto anaweza akaenda akauliwa huko ama akachimbiwa shimo akafukiwa, hawajali kabisa. Ilikuwa ni aibu kubwa sana. Na ukitazama pia hapa ni namna gani Uislamu umekuja kumfadhilisha huyu mwanamke. Eleweka vizuri eh? Yaani ukisoma vizuri hii aya unakuja kuangalia sasa hivi thamani ya mwanamke ipoje. Zamani kabla ya Uislamu na kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam hajaja kuleta Uislamu huu, hajaja na Uislamu, at the time of Prophet Muhammad sallam, watu walikuwa wakiwanyanyasa sana wanawake. Kwa nini? Mfano, mwanamke akiwa labda pengine katika hali yake ya hedhi, yule mfano anaambiwa aende akajifiche porini huko, akakae porini mpaka atakapomaliza, yani chakula aende apelekewe huko huko, asiwe karibu kabisa na watu. Yani anaonekana kama mchafu hivi, ni kama mtu ambaye hafai kabisa. Lakini baada ya Uislamu ukaja kusema walaqad karramna bani Adam, Mwanadamu sisi tumemfadhilisha, tumemkirimu, tumemfanya kuwa bora. Mwanadamu sio najisi, mwanadamu si mdudu. Lakini leo sasa mwanamke ukimpa sheria za Uislamu zinasemaje, anakwambia kana kwamba yani anaonewa. Anakuonea nani? Wewe mwenyewe ndio unajionea. Sheria imekuja kukubeba. Sasa hivi utaratibu wa kikafiri umekuja kutuingilia katika maisha yetu. Hatuna tena ule mfumo wa kufuata mila za Uislamu, tunafuata mila za kikafiri. Sasa hivi mfumo wa 50 kwa 50, mwanamke atakwenda atafanya hiki na huyu atafanya hivi, yani mambo yamekwenda tofauti kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala atupe saada, tusaidie katika hali hizi. Aya, amin. Twende katika fawaidun wa ahkamun, tujifunze fawaid mbalimbali. Oh, bado maani alkalimati zinaendelea hizi eh? Okay. Alright. Alright. Hebu. Haya, twende hapa katika nushirat. Nushirat anasema futihat suhuf al-a'mali wa busitat, kwa maana kwamba vitendo ama vitabu vya matendo vitakuwa vimefunguliwa wa busitat, yani busitat ni kama kueneza. Busita inatokana na neno busati. Busati maana yake ni kitu ambacho ukikiweka hapo unafunua na kinakuwa kirefu. Kwa hiyo inatokana na hiyo pia naweza tukatafsiri kwa mfumo huo. Kwa hiyo busita na kueneza ni kitu kikawa kimeenea sehemu. Kwa hiyo vitabu vya matendo vitakuwa vimefunguliwa na vitakuwa vimeenea. Kila mmoja atakuwa amepata. Kushitat, neno kushitat anasema nuziat min makaniha, yani kutolewa, makung'olewa, kuondolewa kutoka mahali palipo. Suirat yani uqidat wa udhrimat naran, sawa sawa eh? Kwa maana kwamba kuwashwa moto ambao utakuwa unawaka kweli kweli. Uzlifat yani quribat wa adniyat min almuttaqin, ndio eh? Wa adniyat min almuttaqin, kwa maana kwamba quribat ni kitu kuletwa karibu, wa udniyat min almuttaqin, na kusogezwa kwa ajili ya wacha Mungu. Wa idha jannat uzlifat, kwa maana pepo kusogezwa. Ma ahdharat yani ma amilat min khairin au sharrin, kutokana na kile ambacho imefanya kutokana na khairi au shari. Aya bana, alfawaidun wa ahkamuha, fawaida mbalimbali tunazozipata na hukumu zake. Tujifunze faida mbalimbali tunazozipata pamoja na hukumu zake. Haya, ishtamalat suratu Takwir ala jumlatin min ahwali. Sura hii Suratu Takwir imekusanya kama imeelezea kwa kina sana, si ndio? Ala jumlatin min ahwali yawm alqiyama, mambo mazito yatakayotokea siku ya Kiyama. Dhakaraha Allahu taala, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja, wa akhbara an wuqu'iha, na akaelezea jinsi ambavyo yatakapokuja kutokea, jinsi ambavyo yatakapotokea. Wahia, na ametaja kama ifuatavyo, hivyo vitu kavielezea na tunaendelea kukumbushwa kwenye kitabu. Cha kwanza, jumia shamsu wa tayyuha wa dhihabu nuriha, sawa sawa eh? Kukusanywa kwa jua, alafu wa tayyuha na kukunjwa kwake, wa dhihabu nuriha, na kupotea kwa mwanga wake. Kwa hili ni jambo la kwanza, dalili ya kiyama ni hiyo. Kwa hiyo jumia shams ama jamu shams, yani jumia shams, kukusanywa kwa lile jua, sawa sawa eh? Wa tayyuha, na kukunjwa kunjwa kwake, wa dhihabu nuriha, na kupotea kwa mwanga wake. Manake itakuwa ni giza hiyo siku. Wallahu akbar. Namba mbili, dalili ambayo imetajwa ya kiyama katika hii sura ni suqutu nujumu minas samai, Ni kuanguka kwa nyota kutoka mbinguni. Watanathurha fi kulli ittijah, sawa sawa, eh? Na kuweza kusambaratika kwake kila upande, yani nyota zitaporomoka ama zitaanguka kutoka mbinguni, zitadondoka kutoka mbinguni, alafu hazitadondoka tu, zitasambaratika kila sehemu, kila upande. Namba jim, I mean sehemu jim, herufi jim, sehemu ya tatu, miongoni mwa dalili za kiyama, dalili kubwa za kiyama ni naz'ul jibal min amakiniha wa dhihabiha an wajhi al-ardh, ni kung'olewa kwa milima kutoka katika sehemu yake, sehemu ambayo tunayoiona, wa dhihabiha an wajhi al-ardhi, na kuondoka kwake ama kuondoshwa kabisa katika uso wa ardhi, kwa maana haitaweza kuwepo tena, patakuwa ni kweupe. Sehemu ya nne ni, I mean sehemu ya tano ni tarku nauqul hawamilu, ni kuacha ama kuachwa kwa ngamia ambaye ni mjamzito. Sawa sawa, fala turkabu wala tuhlabu wala tur'a. Ngamia mjamzito ataachwa bila nini? Turkabu, bila kupandwa. Kupandwa kwa maana kwamba ngamia tunajua kwamba anatumiwa kama usafiri na kadhalika, yani hatakuwa hatupata mtu ambaye atakayempanda. Wala tuhlabu, sawa sawa, eh? Na wala bila kukamuliwa maziwa, inatokana na halb. Wala tuhlab, wala hatokamulia maziwa, ataachwa tu. Wala tur'a, pia hatoweza kupatwa mtu wa kuweza kumuongoza katika kula, yani hatopata malisho. Wa hiya min anfus amwali al-arab wa ahabbaha ilaihim. Na tujitambue kwamba huyu ngamia ni miongoni mwa mali ya thamani sana kwa Waarabu, na ndiyo kitu chao pendwa sana. Moja ya kitu pendwa kwa Waarabu ni hiki ngamia. Leo hata ukienda Dubai, attraction kubwa ni ngamia. Ukienda Oman, kivutio kikubwa ni ngamia, watu kupanda ngamia. Na sehemu yoyote yenye ngamia, hiyo sehemu inapendwa. Wewe nenda hata sehemu ambayo ni za tourism, sehemu tourism sites, sehemu za utalii, nenda kwa mfano kama Tanzania, ukienda kwenye hifadhi, kuna baadhi ya maeneo unapanda ngamia, kuna sehemu unapanda ngamia. Kwa hiyo ngamia ni kitu cha thamani, na hii thamani ni kwa Waarabu. Waarabu wanapenda sana ngamia, lakini hiyo siku mnyama huyu ataachwa, fala turkabu, hatopandwa, wala tuhlabu, hatokamuliwa maziwa, wala tura, wala hatochungwa, hatolishwa. Wa hiya min anfus amwali al-arab wa ahabbaha ilayhi. Namba 6, yujma'u al-amthalu ma'a ba'dhum al-ba'd. Sawa sawa, eh? Watu watakusanywa kutokana na wale watu ambao wanaofanana nao, yani watu watakusanywa baadhi yao na baadhi nyingine. Almu'minu ma'a almu'min, mtu ambaye ni muumini atakuwa na kundi la waumini. Walkafiru ma'a alkafir, na mtu ambaye ni kafiri atakuwa na kafiri wenzake. Na ndiyo maana leo tunasema almar'u ma'a man ahab, mtu atakuwa na yule ambaye anayempenda. Leo wewe unampenda sijui mchezaji fulani, sijui mwimbaji fulani, wakiimba mziki wake mpaka unamwaga machozi, subhanallah, basi Allah atakufufua naye huyo mtu. Yani usije ukatarajia kwamba leo utakuja ufufuliwe na masahaba ilhali wewe hufuati vitu vya masahaba. Usitarajie utakuja kufufuka na watu wema ilhali hawa watu wema wewe upo nao mbali. Eleweka, eh? Aya, kwa hiyo watu watakusanywa, watakuwa katika makundi na makundi. Almu'min ma'a almu'min, muumini atakuwa katika kundi la waumini wenzake. Walkafiru ma'a alkafir, na kafiri atakuwa na makafiri wenzake. Kwa hiyo leo kama wewe unatamani uwe kama mtoto wako, unatamani awe kama Ronaldo, utamani awe kama Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, basi tarajia kwamba mtoto wako atakuja kuwa kama Ronaldo, mtoto wako atakuja kufufuka na Ronaldo, mtoto wako atakuja kufufuka na mchezaji fulani na mwanamuziki fulani na muigizaji fulani. Eleweka vizuri, eh? Namba ya 7, sualul bint allati dufinat wa hiya hayya. Sawa sawa, eh? Kuulizwa, hii moja pia ni moja katika dalili ya kiyama, Kuulizwa kwa msichana ambaye aliyezikwa, wa hiya hayya, akiwa hai, bi ayi dhanbin qutilat, ni kwa kosa gani aliuawa, aliuliwa kwa kosa gani? Ataulizwa na atasema. Wa fi dhalika, na katika hali hii, bayanu lihauli almawqif, sawa sawa, eh? Na katika hali hii kuna kuonyesha kwamba ni ukubwa kiasi gani wa tukio hilo. Yusalu almujanna okay, yusalu almajani alayhi, si ndio, eh? Kwa maana kwamba yani mtu ambaye amedhulumiwa ataulizwa. Fa idha kana almajani alayhi yusalu fama balaka biljani, si ndio, eh? Ikiwa aliyeuliwa anaulizwa, sawa sawa. Sasa vipi kwa yule ambaye, yani huyu ambaye ameuliwa ambaye hajafanya kosa lolote, lakini kwa Allah anakwenda kuulizwa kwa nini umeuawa? Asa vipi kwa yule ambaye ameua? Vipi kwa mtu ambaye biljani? Vipi kwa mtu ambaye ndiye ambaye amefanya lile kosa? Ama vipi kwa mtu ambaye amefanya makosa hapa duniani? Yaani mtu ambaye yeye amefanyiwa kosa lakini haachwi hivi hivi. Fama balaka, si ndio? Sasa itakuwaje? Atakuwa katika hali gani biljani, si ndio? Mtu ambaye aliyefanya uovu. Yaani hili ni swali. Ikiwa binti ambaye yeye ndiye amedhulumiwa, si ndio? Yeye ameuawa, amedhulumiwa nafsi yake, lakini kwa Allah anakwenda kuulizwa bi ai dhanbin qutila, kwa nini umeuawa? Ulikuwa umefanya nini? Kitu gani ambacho kimekufanya wakuue? Si ndio? Sasa itakuwaje kwa mtu ambaye pengine amefanya lile kosa? Itakuwaje kwa mtu ambaye ameua watu? Inakuwaje kwa mtu ambaye amedhulumu watu? Inakuwaje? Unafikiri kutakuwa na usalama kama aliyedhulumiwa anauliza vipi aliyedhulumu? Sehemu nyingine anasema nashru suhfi al-a'mal, si ndio? Nashru suhfi al-a'mal wa basataha wa bastuha haythu yadhharu ma fiha min khairin wa sharrin, kufunguliwa sawa sawa kwa vitabu vya matendo pamoja na kuenezwa kwake, ambapo nini, haithu yadhharu, si ndio? Ambapo kitakuwa ama vitakuwa vinaonekana ma fiha, vile ambavyo vilivyomo ndani yake, yaliyomo ndani yake, min khairin, kama ni khairi, wa sharrin, na kama ni shari itaonekana wazi. Yani kila mmoja ana kitabu chake, mimi nina kitabu changu, wewe unacho, alafu hivi vitabu vyote siku ya kiyama vitakwenda kufunguliwa wazi, na hiki ndicho ambacho ulichokifanya. Yeah. Anasema tas'iru naru wa iqaduha iqadan shadidan liyalqi fiha al-kuffar walmulhidun, si ndio? Haya, anasema tas'iru an-nar wa iqaduha, kuwashwa kwa moto, sawa sawa, eh? Oh, nimeruka sehemu hapa, eh? Naz'u samai min makaniha wa qal'iha kama yalqa'u as-saqaf, kung'olewa kwa mbingu kutoka katika sehemu ambayo ipo, kama vile inavyofanya nini, kama yuqla'u as-saqaf, as-saqaf, si ndio? As-saqaf nafikiri, yani kung'olewa kwa mbingu kana kwamba jinsi ambavyo tunasema kwamba kwa Kiingereza tunaita ni wall, tunahitaji kwa Kiswahili paa la nyumba, yani kung'olewa kwa mbingu, si ndio? Kana kwamba kama vile paa la nyumba linavyong'olewa, yani mbingu itakuwa nyeupe kweupe, yani patakuwa kila kitu kinaonekana, si ndio? Kama vile unavyotoa paa la nyumba, manake ndani patakuwa ni panaonekana. Tas'iru naru wa iqaduha, kuwashwa kwa moto. Tas'iru naru wa iqaduha iqadan shadidan, kuwashwa kwa moto na moto huo ukawaka kwa nguvu kubwa sana, sawa sawa, eh?
Liyalqa fiha alkufaru walmulhidun, ili makafiri na watu ambao ni wapingaji wapotovu, ili waweze kufanya nini? Waweze kutupwa humo katika huo moto, waliyadhu billah. Namba hiyo nyingine inasema taqribul janna, sawa sawa, kusogezwa kwa pepo. Wafutihat wafathuha liyadkhulu fiha almu'minun, kusogezwa kwa pepo na kufunguliwa kwake ili waumini waweze kuingia katika hiyo pepo. Right? Alfarqu wadihun baina ma a'addahu Allahu min al'adhabi shadidun, kuna utofauti ama tofauti iko wazi kati ya aliyoandalia Allah subhanahu wa ta'ala min al'adhabi, miongoni mwa adhabu lishadidin, adhabu kali lilkufari, yani lilkufratin, kwa wale ambao wanaofanya vitendo vya kikafiri. Wama hayyauhu lilmu'minina min alnaimi walkhuludi fil janna. Sawa sawa, eh? Na pia Allah subhanahu wa ta'ala ameweka utofauti yale ambayo aliwaandalia waumini katika neema nini, alkhuludi fil janna, ya kuingia peponi na kuishi humo milele. Fi yaumi alqiyama, siku ya kiyama hii nini, yufdahu alladhina amilu sayiat, watafedheheshwa wale ambao waliotenda amilu sayiat, waliotenda maovu, matendo maovu. Wadhannu anna a'malahum, na wakadhani na wakiwa wanadhani kwamba matendo yao la tuhswa alaihim, hayatohesabiwa. Sawa sawa, eh? Wayas'adu alladhina amanu wa amilu salihat, na watafanikiwa wale ambao wamefanya nini? Wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mema, matendo mazuri. Haithu tanshiru suhufu wa yatafarraqu an-nasu baina shaqiyyun wa sa'idun, ambapo vitabu vitafunguliwa na watagawanyika sasa watu katika makundi mawili ya watu wema na watu baina shaqiyun, baina ya watu wenye shari, wa saidun, na watu wenye furaha, wenye kheri. Hiyo ndicho ambacho kilichoelezewa zaidi katika hii sura biaunillahi subhanahu wa ta'ala, katika hizo aya tulizozisoma hapo takriban aya 14. Haya, hebu tuendelee hapa tumalize hii tafsiri, alafu inshallah tukirudi tuje tumalizie. I mean tukija tu tunakuja kuanza sura nyingine inshallah. Okay. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Haya, tuende katika sehemu hii ya pili ya sura hii. Bado tupo katika tafsiri Suratu Takwir, tunaanzia aya 15, na katika aya 15 kama ilivyo kawaida kitabu chetu lazima kilete introduction ya kile ambacho kinakwenda kuelezewa. Kathiru minal mushrikin, wengi miongoni mwa washirikina, kadhabu bilwahyi, walikadhibisha wahyi. Wahyi yani ujumbe anaoletewa Mtume sallallahu alaihi wasallama, either directly from Allah au kutoka kwa Jibril. Fa aqsama Allahu bimakhluqatihi ala sadqi rasulihi, Allah subhanahu wa ta'ala akaapa kwa viumbe vyake ili kuweza kuthibitisha ukweli wa mtume wake. Wa anna ma nuzila alayhi innama huwa kalamu Allahi subhanahu wa ta'ala, na ya kwamba yale yote yaliyoteremshwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, walaisa kalami almakhluqin, na wala siyo maneno ya viumbe kama wanavyo yazamuna, kama wanavyodai nani makafiri hawa. Qala ta'ala, asema Allah tabaraka wa ta'ala, fala a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fala uqsimu bil khunnas, basi naapa kwa vinavyojificha. Fala uqsimu bil khunnas. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa vitu ambavyo vinavyojificha, ama tunasema kwamba anaapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yani hapa nafikiri tutakuja kuona katika maani al-kalimati, lakini uqsim bil khunnas, khunnas ni nyota ambazo zinaficha, yani zinaficha nuru yake wakati wa mchana na zinatoa nuru yake wakati wa jioni. Inshallah tutakuja kuona katika maani al-kalimati. Fala uqsimu bil khunnas, na hapa kwa nyota ambazo zina kwa tafsiri nyingine naweza tukasema kwamba zinarejea nyuma, lakini kurejea nyuma si tafsiri nzuri sana au tafsiri rahisi, lakini tunaweza tukasema anaapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa nyota zinapoficha nuru yake wakati wa mchana. Aljawari alkunnas, ambazo zinatembea na ama zinakwenda kisha zikajificha, ndio Walaili idha asas, na kwa usiku unapongua. Wasubhi idha tanaffas, na kwamba na asubuhi inapopambazuka. Hivi ni vitu vyote ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anaviapia. Allah ameapia nyota, anaapia nini? Anaapia usiku, anaapia asubuhi, ndio. Innahu laqawlu rasulin karim, kuapa kote huku ni kuthibitisha kwamba nini? Innahu, hakika hayo anayoyasema hayo mtume wenu, la qawlu rasulin karim, sawa sawa? Innahu la qawlu rasulin karim, hakika haya ama huyu ni mjumbe, ni rasulin, ni mtume, sawa sawa? Innahu la qawlu rasulin karim, kwa hakika bila ya shaka hii ni kauli ya mtume ama mjumbe ambaye ni mtukufu. Dhi quwwatin inda dhil arshi makin, ambaye mtume huyu Allah subhanahu wa ta'ala afwan, naona hapa tafsiri yake inanichanganya. Hebu ngoja tuanze tena mwanzo. Fala uqsim bil khunnas, Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa nyota ambazo huwa zinapoteza nuru yake wakati wa mchana. Aljawari alkunnas, zinapokwenda kisha zikajificha. Walaili idha asas, na Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa usiku unapopungua. Wasubhi idha tanafas, na kwa asubuhi inapopambazuka. Sawa sawa? Innahu, hakika, la qawlu rasulin karim, hakika hii Qur'ani ni ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ama ni ujumbe wa mtukufu. Sawa sawa? Tutakuja kuona katika maani alkalimati. Innahu, hakika hii Qur'ani, la qawlu, ni kauli, rasulin karim. Sawa sawa? Hakika hii Qur'ani ni ujumbe, sawa sawa, ama ni kauli ya mjumbe mtukufu. Na hapa mjumbe mtukufu, baadhi ya tafsiri zinaonyesha kwamba ni tunasema kwamba ni Jibril, kwa sababu Jibril ndo ambaye alikuwa akishusha Qur'ani taratibu taratibu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, si ndio? Wa innahu laqawlu rasulin karim, hakika Qur'ani hii ni ujumbe wa mjumbe mtukufu kabisa, ambaye nani? Dhi quwwatin inda dhil arshi makin, ambaye mwenye nguvu katika ama mwenye nguvu inda dhil arshi makin, sawa sawa? Mwenye nguvu na ni mwenye cheo kwenye arshi, ama kwa mwenye arshi tukufu, kwa mwenye kiti cha enzi, sawa sawa. Dhi quwwatin, huyu mjumbe ni mwenye nguvu kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa? Huyu mjumbe ambaye anaishusha hii Qur'ani ni mwenye nguvu kwa mwenye ama kwa mmiliki wa kiti cha enzi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muta'in thamma amin, anayetiiwa tena muaminifu. Wama sahibukum bimajnun, na wala huyu mwenzenu hana wazimu. Yani hapa sasa anazungumziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba watu walikuwa wakiikanusha Qur'an, lakini hii Qur'ani haijatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kauli ambayo inatoka kwa Allah kupitia Jibril, Ambaye huyu Jibril amesifiwa dhi quwwatin, mwenye nguvu, inda dhil arshi makin, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muta'in thamma amin, mwenye kutiiwa tena mwaminifu, sawa sawa, ambaye anaaminiwa juu ya wahi ambao Allah subhanahu wa ta'ala anampatia. Naeleweka vizuri eh? Naam, tutakuja kujifunza inshallah huko katika mahani al-kalimat na tutawajua vizuri. Wama sahibukum bimajnun, na wala huyu mwenzenu hana wazimu, si chizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walikuwa wale makufari wa Makka kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda ku approach them kwa ajili ya Uislamu, walikuwa wakimpa majina, nicknames tofauti tofauti, ya kwamba huyu ni majnun, huyu ni sahirun, huyu ni chizi, huyu ni mchawi, huyu amepungukiwa, huyu amefanya nini, huyu anatuambia kwamba ameoteshwa kwamba yeye ni mtume, sijui amefanya nini, ameoteshwa kwamba Jibril amemjia, malaika amemjia sehemu fulani, huyu ana akili timamu. Kwa ndo aya ya Qur'ani ikaja kukemea wama sahibukum bimajnun, wala huyu mwenzenu hana wazimu. Walaqad raahu bil ufuqil mubin, na hakika yeye alimuona. Raahu, hii ha hii inarudi, hii ha hapa inarudi kwa Jibril. Kwa hakika huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona huyo Jibril ambaye anateremsha wahai bil ufuqil mubin, sawa sawa eh? Katika sehemu, yani macho yaliyo safi, hakuwa ni mwenye kuota wala hakuchanganyikiwa, alimuona wazi wazi Jibril. Wama huwa ala alghaibi bidhanin, na wala yeye si bakhili kwa mambo ambayo ni ya ghaibu, kwa maana kwamba hazuii, hafanyi ubakhili katika kufikisha wahi, vitu ambavyo nyinyi hamvijui, pengine yeye amefuatwa na Jibril akaelezewa hii na hii na hii, habadilishi na wala hawi mbakhili ala alghaibi, katika kufikisha yale mambo ambayo ya ghaibu, bidhanin. Naeleweka vizuri eh? Jamani, tupo pamoja au hii simu imekata? Maana hakuna hata mtu ambaye anaongea jamani. Tupo kweli au mmelala nyewe watu? Acheni mambo yenu bwana. Wama huwa biqauli shaitani rajim. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kumprotect na kumdefend mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wama huwa biqauli shaitani rajim, wala hii si kauli ya shaitani ambaye ni maluni aliyelaaniwa. Naeleweka vizuri eh? Yani Qur'ani hii si kauli ya shaitani. Fa aina tadhhabun, mnakwenda wapi wenyewe? Mbona hamtaki kusikia? Akili zenu mnaziweka sehemu gani? Mbona mnakanusha hoja ambazo zipo wazi na zina ukweli? Nimewaelezea kwamba Allah amewaumba, amewaombeni ninyi, na yeye ndo mwenye kustahiki kuabudiwa. Sasa kwa nini mnanipa majina, mnafanya hivi, hamtaki kufuata haki? Fa aina tadhhabun, munakwenda wapi? Akili zenu munaziweka sehemu gani? Hii ndiyo tafsiri rahisi eh? Wapi mnaelekea? Tukisema kuelekea wapi, haina maana kwamba pengine wanatoka wanaenda Maka, wanaenda Syria, wanaenda wapi. Yaani hapa ni kwamba akili zenu munazipeleka wapi mpaka munakanusha baada ya hizi hoja ambazo zipo wazi wazi na zenye nguvu? Nyinyi Makuraishi akili zenu mnazipeleka wapi? Nyinyi wanadamu mbona hamtaki kusikia? Mbona viburi? Si ndio eh? In huwa illa dhikrun lilalamin, haikuwa hii Qur'ani sawa sawa eh? Ama haukuwa huu ujumbe isipokuwa ni dhikrun, ni hoja, ni ukumbusho. Nini? Lilalamin, kwa walimwengu wote. Huu ni ukumbusho tu ndugu zangu. Liman shaa minkum an yastaqim. Sasa kwa yule miongoni mwenu ambaye anatamani, yeye anataka kwenda katika njia sawa sawa, basi aende katika njia sawa sawa. Ambaye ana wish to take the straight path, anatamani achukue njia ya sawa sawa, an yastaqim, basi afanye hivyo. Wama tashauna illa in yasha Allah, for the benefit of anyone. Hii sasa ni kwa malengo ya kila mmoja asikie. Wama tashauna, hamutaweza kufikia ama hamtotaka kuweza kufanya kitu chochote ama hamtataka nini, illa an yasha Allah, isipokuwa mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atake, Rabbul Alamin, ambaye ni the Lord of all the world, ni Mola wa ulimwengu wote. Nafikiri tumefahamiana vizuri sana. Twende tukajifunze maudhu al-ayat, bayanu anna al-Quran al-Karim, kubainisha ya kwamba Qur'ani tukufu hii haqqun min indillah, ni haki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu, na kwamba hii Qur'ani laisa min kalami al-makhluqin, si maneno ya viumbe wengine, yani kama watu wanaodhania kwamba Muhammad huyu ameamua tu apachike maneno yake, leo amelala ameamka, kaamua tu atuletee stori hizi. Sio hivyo. Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naeleweka vizuri eh? Haya, Al-Khunnas. Twende tukajifunza sasa baadhi ya maneno hapa, alafu tutafahamu pia tafsiri yake ambayo mara kwanza kidogo ilikuwa kama inaonyesha namna gani vipi. Al-Khunnas, neno al-khunnas, an-nujumu allati, hizi ni nyota ambazo takhtafi fi awwali llaili, fi awwali llaili. Hizi ni nyota ambazo huwa zinajificha ama hufichika sawa sawa mwanzoni mwanzoni mwa usiku. Fala tudhharu illa ba'da dhulma, sawa sawa adh-dhulmati. Na hizi nyota hazionekani isipokuwa baada ya giza kutanda. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba wa idha fala uqsimu bil khunnas, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaota na nyota ambazo zinajificha. Kwa hiyo kujificha kwenyewe maana yake hazionekani mpaka pale usiku utakapokuwa umeingia, ama giza likawa limeingia kabisa. Na pia tukitazama kweli angani kuna nyota ambazo huwezi kuziona mpaka giza liingie kabisa ndio unaziona. Aljawari, neno aljawari, annujumu allati tajri fi aflakiha, yani hizi ni nyota ambazo huwa zinatembea katika njia zake. Unakuta ukitazama usiku kuna nyota zinapita, ndio. Kwa hiyo hizi tunaita aljawari. Alkunnas allati tadkhulu fi an-nahari idha tala'a, yani aljawari alkunnas, yani tunasema alkunnas allati tadkhulu fi an-nahari, ni zile ambazo zinaingia mchana, idha tala'a, sawa sawa, mchana unapokuwa unachomoza. Naeleweka vizuri eh? Ehe, hapa tumejifunza hapo kwamba wal alkunnas, tumeiona aljawari alkunnas, ambapo tukasema kwamba nyota ambazo zinakwenda kisha zikawa zinajificha. Kwa hiyo kujificha yenyewe ni kwamba alkunnasi, yani ni zile nyota ambazo zinaingia mchana unapochomoza, sawa sawa eh? Kama yadkhulu adh-dhabiyu fi kinasatin ay baitihi, yani kama vile ambavyo anavyoingia swala katika maficho yake, yani nyumba yake, ndio eh? Naam. Walaili idha asas, neno al-laili idha asas yani aqbala bidhalamihi, kwa maana kwamba kuingia kwa lile giza lake. Wasubhi idha tanaffas, yani tanaffas adaa wa aqbala wa amma binurihi al-ardh, kwa maana kwamba kuangaza ama kuingia ama kuenea kwa nuru juu ya ardhi. Rasulin karim, neno rasulin karim yani huwa Jibril. Ehe, hiki ndio kile nilichokuwa nakisema, huwa Jibril. Rasulin karim hapa haingii mtume, sio mtume hapa ni rasulin karim. Innahu la qawlu, yani neno qawlu, haya maneno la qawlu rasulin karim, yani rasulin karim huwa Jibrilun, huyu ni Jibrilu alayhi salam, ashraf almalaika, ni bora miongoni mwa malaika inda Allahi taala, mbele ya Allah subhanahu wa taala. Kwa hiyo ni kati ya malaika bora sana kwa Allah subhanahu wa taala. Dhi quwwatin, neno dhi quwwatin yani shadidul quwwa wal khalqi wal batash, yani mwenye nguvu nyingi, uumbaji mkubwa na uwezo mkali. Kwa maana huyu Allah subhanahu dhi quwwatin, Sawa sawa, eh? Kwa hiyo huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inda dhil arshi makin, yani sahibu makanihi rafi'a wa sharafan adhiman inda Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kwamba ni mwenye nafasi ya juu na ya heshima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, hapa nimesema Allah, no. Dhi quwwatin, yani shadidul quwwati wal khalq wal batsh, ni mwenye nguvu nyingi, uumbaji mkubwa na uwezo mkali. Dhi quwwatin. Haya, inda dhil arshi makin, yani sahibu makanihi rafi'a wa sharafun adhimun inda Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kwamba mwenye nafasi ya juu na heshima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma muta'in thumma amin, yani muta'i samaa fi samai tatba'uhu almalaika aminun ala wahyi rabbih fala yazidu fihi wala yanqus, kwa maana kwamba anatiiwa mbinguni, ndiyo tatba'uhu almalaika, yani tati'uhu almalaika, malaika wanamtii. Aminun ala wahyin rabbih, ni mwaminifu juu ya wahi wa Mola wake. Fala yazidu fihi wala yanqus, haongezi wala hapunguzi katika huo wahi. Wama sahibukum bimajnun, sahibukum bimajnun yani tasema wama Muhammadun bimajnun kama tazamun, Muhammad si chizi kama watu wanavyodai. Walaqad ra'ahu bil ufuq al mubin, yani ra'a Muhammadun Jibril alayhi salam, ya kwamba Mtume Muhammad sallam alimuona Jibril alayhi salam fi suratihi al malkiyya, katika ile sura yake akiwa katika hali ya malaika, allati khalaqahu Allahu alayhi, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumbia nayo, fi matla'i shamsi, si ndio eh? Kwa maana katika kuchomoza jua, kwa maana ni sehemu ya wazi kabisa, kukuwa na giza, alimuona wazi wazi. Bidhanini, yani nasemaje, bibakhilun wa maqsidun fi tabligh, yani kwamba kuwa ni bakhili na mwenye kupunguza katika kufikisha, yani afikishe nusu nusu, no. Wama huwa biqauli shaitani rajim, laisa alqur'ani biqauli shaitanin mustariqun lissam'i matrudun marjumun. Na hii Qur'ani si kauli ya sheitani ambaye mara nyingi yeye huwa anasikiliza na kuiba habari, ambaye huyu Qur'ani ni ambaye huyu sheitani ni matrudun marjumun, kwa maana kwamba amefukuzwa, ndio eh? Kwa hiyo Qur'ani haipo hivyo. Fawaidun wa ahkamun, faida mbalimbali tunazozipata katika darsa hili ni kwamba yaksimu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaapa bibaadhi makhluqatihi alazima, kwa kutumia baadhi ya viumbe vyake, anaviapia viumbe vyake ambavyo ni vikubwa vikubwa. Wa fi dhalika, na katika hilo basi bayanu liadhmatiha wa tadhkiru bi ahamiyatiha, kuna ubainifu ama kuna kubainisha ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, ama ukubwa hicho kitu, afwan, ukubwa wa hivyo vitu, wa tadhkiru bi ahamiyatiha, na kuweza kukumbusha umuhimu wake. Walillahi an yaksim bima shaa min makhluqati, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye haki pekee ya kuweza kuapa kwa vile ambavyo anavyovitaka katika viumbe vyake. Namba mbili, jawabu alqasmu qawluhu ta'ala innahu laqawlu rasulin karim. Na namba mbili, faida tunayoipata ni kwamba jibu la kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amefanya viapo, ameapia nyota, ameapia usiku, ameapia nini, ameapia nini nini, lengo lake innahu laqawlu rasulin karim ni kwamba kuthibitisha kwamba hiki kinachosemwa ama haya anayowafikishia Muhammadi ni kauli kutoka kwa mtume mtukufu, kutoka kwa mtukufu ambaye ni Jibril. Haya yanatoka direct kwa Jibril, yanatoka kwa Allah, anapitia kwa Jibril, anakuja kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah alikuwa akiapa kwa lengo la kuweza kuwathibitishia kwamba hii sio porojo kama mnavyodhani. Namba tatu, dhakara Allahu fi qawlihi, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja dhi quwwatin inda dhil arshi makin, kwa maana kwamba ametaja anasema dhakara Allah fi qawlihi ta'ala dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin, yani arba sifati li Jibril. Alright. Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya ametaja sifa nne za Jibril.
alayhi salam. Sifa nne za Jibril alayhi salam. Ya kwanza alquwwatul azima. Okay, afwan kama niliwachanganya kule juu, hapa sasa ndio naelewa vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja sifa nne katika hizi aya, dhi quwwatin inda dhil arshi makini muta'in thumma amin. Ametaja sifa nne za Jibril alayhi salam. Sifa ya kwanza aliyoitaja, nisikilizeni vizuri hapa, mimi nilijua hizi sifa zinarudi kwa Allah, kumbe ni sifa za Jibril alayhi salam. Afwan. Sifa ya kwanza aliyoitaja alquwwatil azima, Jibrili kuwa na nguvu kubwa, wal makanatul aliya arrafia inda Allah ta'ala, na kuwa na nafasi ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya tatu sifa ya tatu ni wa kaunuhu fi samawati haythu tati'uhu amin, wa kaunuhu muta'an fi samawati haythu tati'uhu almalaika, na kwamba sifa nyingine ya tatu ama ya nne ama ya tatu anasema ni nini? Ni kutiiwa. Sawa sawa, eh? Mbinguni huko anatiiwa, ambapo malaika wote huwa wanamtii kwa sababu yeye ndio kiongozi, yani yeye ni mkubwa katika malaika, wanamtii. Alafu sifa nyingine, aminan ala alwahyi alladhi yu'maru bitablighihi, ni mwenye kuaminiwa sawa sawa, eh? Juu ya wahi ambao anaamrishwa kuufikisha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja sifa za malaika Jibril alayhi salam. Sifa ya kwanza ni kwamba huyu malaika Jibril ni quwwatun adhima, ni mwenye nguvu sana. Hii nguvu kubwa nilijua inarudi kwa Allah, kumbe ni malaika ndo anasifiwa. Allahu akbar, astaghfirullah. Wal makanati al-aliyati ar-rafi'a inda Allah ta'ala. Sifa ya pili ni kuwa na nafasi kubwa, nafasi ya mbele kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kaunuhu muta'an fi samawati. Sifa ya tatu ni ana nafasi ya kuwa anatiiwa huko mbinguni, haithu tati'uhu almalaika, malaika wanamtii wote, malaika wote wanamtii. Wanamtii vipi? Hatujui, kama kwa kufanya hivi kufanya hivi, lakini tunajua kwamba wanamtii. Sifa nyingine, aminan ala alwahyi alladhi yu'maru bitablighihi, ni mwenye kuaminiwa juu ya wahi ambao ametumwa kuufikisha. Naeleweka vizuri eh? Ahsantum. Namba 4. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni sifa za malaika. Faida nyingine tunayoipata, wasafati Quraishi ni Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Makuraishi wa makafiri wa Kikuraishi walikuwa wamemnasibisha ama wamempa sifa Mtume sallallahu alaihi wasallam bil jununi, ya kuwa mtume ni kama mwendawazimu. Wa hum alimuna bisidqihi, na wao wakiwa wanajua wazi wazi kwamba ni mkweli, wanafahamu ukweli wake. Warajahat aqlihi, na wanajua kweli kweli kwamba utimamu wake wa akili. Sawa sawa, eh? Ehe, yani wanajua kabisa huyu kwamba ana utimamu wa akili. Wayaradda alaihim subhanahu biqauli, Allah subhanahu wa ta'ala si ndiye anawakanusha kwa kusema neno raddi. Hata ukisikia shekhe fulani ameradiwa, raddi kwa shekhe fulani, maanake raddi ni kukanusha kile alichokisema na kuwarekebisha. Kwa hiyo wayaruddu, sawa sawa, eh? Na Allah subhanahu wa ta'ala anawakanusha biqaulihi, kwa kusema wama sahibukum bimajnun, na huyu mwenzenu si mwenda wazimu. Litakdhibihim fi nasbatihim, kwa ajili ya kuweza kukanusha ile sifa waliompa aljununi ila rasulillah, sifa ya uendawazimu kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naeleweka vizuri. Namba 5, Alquran Alkarim, Qurani tukufu hii mauidha lilalamin, ni mawaidha kwa walimwengu wote. Wama yataadhu bihi illa man shaa min alkhalqi an yastaqim. Sawa eh? Na hii Qur'ani hawanufaiki nayo isipokuwa wale ambao wanaotaka kuwa sawasawa katika viumbe. Wale ambao wanataka kuwa sawasawa, tapenda, umependa Qur'ani, umepata nasaha, unafuata. Naeleweka vizuri eh? Haya bwana.
Mashiati linsan wa iradatuhu innama hiya tahta mashiati llahi taala, mapenzi na matakwa linsani ya mwanadamu, mapenzi ama matakwa wa iradatuhu, na yale mapenzi yake, si ndio? Innama hiya tahta mashiati llah, hakika hayo yote sawa sawa, eh? Hayo yote yapo chini ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. La takhruju anha haithu la yaqa fi mulki illa ma yasha, kwa sababu hakuna kinachoweza kutokea ama kutoka katika ufalme wake isipokuwa kile ambacho anachokitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah anasema wama tashauna illa an yasha Allah, hamtataka ama hamtaki ila Allah atakapotaka. Kwa hiyo mwanadamu yeye afanye atakavyofanya, ajue kwamba atakalolifanya ni lile lipo ndani ya milki ya Allah, alitoki jambo isipokuwa Allah ameliruhusu hilo jambo litoke. Hapa tafsiri yake ni nini? Kuna watu wanaweza wakawa na misconception, hawatoelewa vizuri kwamba mimi nimekuwa muovu sababu limetoka kwa Allah, limetoka katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana nimekuwa muovu. Hapana, kuna kitu kinaitwa qadar. Neno qadar inakuwa ni kitu ambacho yani kwa mwanadamu ili tuweze, yani qadari ina mizani. Naeleweka vizuri eh? Qadari ina mizani. Qadar ni kile kitu ambacho mwanadamu kinamtokea katika maisha yake ambacho kipo nje ya uwezo wake. Mfano, suala la kuwa muovu ama kutokuwa muovu, hii Allah subhanahu wa ta'ala ameshaliweka wazi kabisa. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwanadamu baada ya kumuumba tumempa akili, tumempa masikio, si ndio eh? Hal ataa ala linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira inna hadainahu sabil. Kwa hiyo kabla ya kumuongoza kwanza tukampa akili, na ndiyo maana leo mwandazimu hapati dhambi. Kabla ya kumuongoza tukampa akili, tukampa samian, tukampa nyenzo sasa hizi za akili, kusikia, basira, na pia akawa anaona, anasikia anachoambiwa, basira, na anaona kinachofanyika. Moja katika nyenzo sahihi sana nzuri sana za mwanadamu ni hizi. Alafu baada ya hivi tukamuongoza katika njia mbili, tukamwelekeza ukifanya hili na hili, hii inakuwa ni njia ya Allah, utaingia peponi. Ukifanya hili na hili, hii inakuwa ni njia ya shaitani, utaingia motoni. Usifanye hivi utaingia motoni, fanya hivi utaingia peponi. Sasa tunarudi katika mizani ya qadar. Kama mwanadamu huyu atasema kwamba mimi nimekuwa muovu na kunywa pombe kwa sababu Mungu ndo kapenda, kwa sababu anasema Allah wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, kwamba hakuna atakayefanya chochote isipokuwa kile ambacho kimetoka katika miliki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mimi nimefanya hivi sio kwa matakwa yangu, ni Allah mwenyewe ametaka. Hiyo haipo. Manake mwanadamu, ili tuweze kusema kwamba hii imetoka kwa Allah, manake tunarudi katika mizani ya qadar. Mizani ya qadar ni kitu ambacho unakifanya nje ya uwezo wako, kitu ambacho kimetokea nje ya uwezo wako. Mfano, leo mtu anasema anakunywa sumu amekufa. Huyu mtu hatusemi amekufa kwa kadari ya Allah. Naeleweka vizuri eh? Maana watu hawajaisoma akida, hawajui aqsamul alqadar, hawajui kadari inakuwaje na mambo ya maksudi yanakuwaje. Kitu ambacho mwanadamu amekifanya kwa maksudi, hii haiandikwi kama qadar. Mtu amekunywa sumu, amejiua, hii hatuandiki kama ni qadar. Hii tunaandika kwamba huyu ameingia katika hukumu ya kufanya dhambi ya kujiua maksudi. Hii haihesabiki kama qadari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haihesabiki at all. Itahesabika nini? Ni dhambi kama dhambi nyingine ya kujiua, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la dharara wala dhirara, Hakuna kufanya madhara, hakuna kujidhuru, hakuna kujifanyia madhara, wala hakuna kuwadhuru wengine. Hakuna kufanya madhara wala hakuna kuwadhuru wengine. Manake yeye amejifanyia madhara binafsi, manake hii haihesabiki kama kadar. Ila kadari itakuwa vipi kwa mfumo huu? Kadari itakuwa pale ambapo umejaribu kujitetea, majambazi wamekuja wamekupiga risasi, Allah kuhifadhi, ama mtu fulani ameenda amepigwa risasi si ndio? Manake hii tutarudi kwamba hii ni kadari. Kwa nini? Kwa sababu ipo nje ya uwezo wa mwanadamu. Naeleweka vizuri eh? Umekwenda barabarani, umekwenda umelala barabarani, umegongwa na gari, umekufa, haihesabiki kama ni kadari, kwa sababu ni kitu ambacho umekifanya na nafsi, umekifanya kwenye nafsi yako. Na hiyo maana yake ndio ile tunarudi na hadainahu sabila imma shakira na imma kafura, tumemuongoza katika njia mbili, afanye mazuri ama afanye mabaya. Tushamwambia kwamba hii njia ya sheitani, maana yake kitu ambacho unakifanya kwa makusudi, maana yake kinakuwa ni amri ya sheitani. Na kama ni amri ya sheitani, maana yake hiki hakiingii katika kadari. Kwa sababu gani? Kadari ni kile kitu ambacho unakifanya nje ya mawazo na fikra za sheitani, nje ya uwezo wako. Umelala njaa, unaambiwa bwana kula, mimi sili, sitaki kula, bora nife tu. Ukifa unapata dhambi. Hiyo sio kadari. Kwa hiyo hata watu ambao wanajinyonga, hatuwezi tukasema kwamba wao wanafanya, yaani wamekufa kwa kadari ya Allah, ndio muda wake umefika. Haipo. Hayo ni maneno ya kujifariji. Kama kuna mtu wako amejinyonga, amejiua, muombe sana dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Why? Kwa sababu alichokifanya sio kitu sahihi. Lakini yote kwa yote tunasema Allahu a'lam, Allah ndo anajua zaidi. Inawezekana kuna wengine wanafanya hayo mambo kutokana na wana maradhi, wana changamoto, wana nini na nini, akili imewaruka pengine na kadhalika. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema Allahu a'lam, lakini kimsingi kuitafsiri aya wa matashauna, watu isiwe sehemu ya kujifichia. Mtu ameiba anatumia. Kuna mateja unajua. Kuna siku nilikutana na mateja, nikawa nawapa dawa, bwana, haya mambo unayoyafanya, kula mirungi, kula nini. Teja kasoma bwana, alisoma madrasa miaka ya nyuma kidogo. Asoma she, najua nyi mashe mnasoma, lakini sijajua mnasoma kwenye madrasa gani. Mtu kashapiga tungi, hebu nifungulie sura Takwir pale mwishoni, anakupigia hiyo aya. Sasa kama hujasoma na haujui kwamba ma tashauna illa an yasha, hebu nitafsirie hiyo sehemu. Wama tashauna, na hamtataka kufanya jambo lolote nyinyi, hamtokuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote, kuhitaji kuwa na matakwa ya kufanya, yaani ile hata hisia hamtakuwa nazo za kufanya chochote, ila isipokuwa sikiliza hapa, an yasha Allahu rabbul alamin. Maana kama mtu hujui unaweza ukatetemeka kidogo, lakini lazima ujue na ujifunze zaidi na ukubali kujifunza na uweze kujua. Kwa hiyo wama tashauna illa insha Allah isiwe ni kivuli kwamba watu wakawa wanafanya maasi, wanafanya madhambi kwa kutegemea hicho kivuli, wama tashauna illa insha Allahu rabbul alamin. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tubariki na tuongoze katika njia sawa sawa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Mwingine yeyote mwenye swali, kama kuna mtu mwenye swali anaweza akaniuliza, lakini kama hakuna basi tunaweza tukafika tamati. Kama kuna mtu mwenye swali aweze kuuliza, kama hakuna mwenye swali basi tuweze kufikia tamati. Tayib, naona ukimya ni sehemu ya kuelewa na kufahamu. Nashukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala wa hifadhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا سادت ويجلي الظلمة إذا سادت. Online madrasa TAHFEEDH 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 online madrasa yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii.
Nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Tahfidhi madrasa ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma, acheni vya kwenu visa, tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi larwahu mushriqatu, waljahlu narun biha larwahu tahtariqu. Waj'al madarikaka fil ilmi muttasi'an, tablugh bihi almajda fi dunya wa fil qidami. Alilmu yurfa'u manzilata al-insan wa yuzayyinuhu baina al-akhlaqi wa zaman, fatlubhu fi ash-shababi qabla al-haram, fahuwa zadu al-aqli wa nuru al-qalam. Alilmu yuhyi alquluba idha matat, wa yujalli adh-dhulmata idha sadat.